Fumbo ina maana taki wewe kuelewa. Mimi naomba leo nikujuze jambo moja ambalo ulikuwa ulifahamu. Naamini utakuwa na mawazo sana kuhusiana na mtoto wako toka fariki, si ndio?
MC, yaani utafikiri ulikuwa kwenye akili yangu. Hakuna kitu kinaniumiza kama hicho. Yaani napata shida hata kupata usingizi. Mwanangu hakuumwa. Ghafla tu mtoto wangu amepotea kimazingira ya kutatanisha. Kiukweli leo inaniuma sana.
Oh, sawa. Kuna wakati unaamini kizazi cha Nyerere ni kinatongopea, lakini amini kwamba kikulacho ni kingoni mwako. Mjomba, amini hivyo.
Una maana gani kuniambia hivyo MC?
Maana yangu ni hapa shamba. Alihusika na mauaji ya mtoto wako, fahamu kwamba ni mume wako.
Mume wangu?
Tumepatwa na msiba, tunahitaji mchango wako ukiwa kama ndugu, jirani, rafiki wa karibu katika huu mtaa wetu. Basi katika kutimiza hili na kustiri mwili wa ndugu yetu ulazwe mahala pema huko.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba nikuulize swali. Huu msiba upo wapi? Maana mimi ni mchanja mbuga maarufu kwenye huu mtaa, halafu unaniambia kuna msiba, na inakuwaje mpaka sijausikia huu msiba? Huu msiba uko wapi?
Tumepatwa na msiba, mchango wako uende ukasaidia katika vitu vingine, lakini mtu amefariki, hana kosa lolote, Mungu akamchukua. Tulimpenda sana.
Sawa, nimekuelewa kuhusu swala lazima la mchango, nimeshakuelewa. Lakini kitu ambacho nataka uniambie ni kwamba ni wapi location ya msiba. Unajua kuzika ni ibada. Kwa sasa tunapokuwa tumeshiriki pale kwenye ule msiba, kuna vitu tunakuwa tunapata. Sawa, mchango mimi nitakupa. Sorry, nakutemea mpaka na mate. Mchango nitakupa, lakini msiba ni ibada. Nahitaji kujua ni wapi kwenye hiyo location. Alafu mbona na hiyo picha? Huenda nikawa namjua huyu. Hem, kwa nione. Kuba babake. Kuba das dayo ya masoja. Kiru. Husi wewe huyu. Sawa.
Sikutaka kumwaga mchele kwenye kuku wengi, hivyo nimekuita nje ili niweze kukuhoji vizuri. Marehemu alikuwa na nani ndani?
Kumbukumbu zangu, alianza kuja marehemu, nikampatia chumba. Baada ya muda akaja binti akaingia chumba hicho hicho. Sasa sikuweza kufahamu kilichotokea.
Okay, sawa. Nakuuliza kistaarabu na kiupole zaidi, kwa sababu kumbuka, katika kila unachokiongea ndo kinaweza kikakuweka wewe sehemu salama au pia kikakupoteza. Huyo binti unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Ni mara ya kwanza kumuona.
Sidhani kama atanielewa, manake najitahidi sana kuongea naye lakini haonyeshi taswira yoyote ya kunikubalia.
Mimi nafikiri uzungumze naye kwa sababu wewe ni mama, mimi nakutegemea wewe, ukizungumza naye anaweza akakusikiliza. Kwa hiyo naomba unisaidie juu ya hilo.
Kama nilivyokuambia, si kitu rahisi, lakini nitajitahidi. Tena na vizuri mwenyewe amesharudi. Ngoja nikaongee naye, nitakuja kukupa jibu.
Sawa mama.
Shami, hivi tabia gani umepita pale bila kutusalimia? Ina maana kutuona? Alafu kingine Shami, hebu kuwa na moyo wa imani. Muonee huruma kijana wa watu anavyohangaika kila leo kuja hapa nyumbani. Itoshe umeshachika na umerudi hapa nyumbani.
Kwani usimkubalie kijana wako na wakati ule ulishakuwa naye huko nyuma?
Kwanza niseme samahani mama kwa kupita bila kusalimia. Alafu mama, kichwa changu hakipo sawa kabisa.
Hujisikii vizuri nini? Mimi najisikia vibaya kama mzazi. Hebu fikiri angekuwa kaka yako yule pale, alafu anaenda kuteseka kwenye majumba ya watu kwa sababu ya mwanamke. Ungejisikiaje lakini? Eh?
Sawa mama, mimi nimekuelewa na pia nakuelewa sana. Nachokuomba ukamwambie mimi nitaenda nyumbani kwake.
Sasa hizo habari ndio nilikuwa nataka nizisikie. Nimeongea naye, alichoniambia kwamba wewe nyumbani kwako anapafahamu. Kwa hiyo uende, atakuja nyumbani kwako mkaongelee kwako.
Lakini marehemu ni kawaida yake kuja na anachukua chumba naweza kumpatia.
Umejieleza vizuri. Hivyo kwa sasa nilikuwa nahitaji kwanza kuongea na kiongozi wangu ili niweze kumfahamisha kuhusiana na hili tukio.
Yeah. Basi mimi ni kuahidi kitu kimoja, na kuahidi zawadi endapo. Samahani kidogo. Yes, hello.
Yes, hello boss. Ya, nimepigiwa simu, kulikuwa kuna tukio la mauaji limetokea hapa katika guest ya Segera. Ndo nipo hapa na mhudumu hapa, nilikuwa na muoji. Yes. Nipo na vijana wote wapo ndani wanaendelea na uchunguzi.
Aha. Basi sawa, ninyi endeleeni kufanya uchunguzi na kuchukua maelezo ya huyo mtu, alafu kitachojiri mtanijulisha.
Okay, sawa. Nikimaliza basi nitakupa mwafaka kwamba kilichojiri ni kitu gani.
Ah, mama, kuna tatizo kidogo limetokea, hivyo mimi naomba nikuache, lakini kama atafika nyumbani kama alivyosema, basi nitakujulisha.
Sawa sawa.
Nilikuwa nawasiliana na bosi wangu kuweza kumpa taarifa juu ya hichi kilichotokea. Hivyo naona kwa sasa tungeenda ili tuweze kuhifadhi mwili sehemu nzuri uweze kufika mahala husika.
Haina shida.
Yaani light kama mimi ndo ningelikutana na wewe jamaa, haki ya Mungu ningemchapa makofi mengi sana, kwa sababu huwezi kuleta uchizi kwa watu machizi. Haswa angekutana na chizi kama mimi ambaye nimelanduka, maisha yashanivuruga. Ah, mimi nisingemwacha, ningemchapa makofi.
Ai, kipunje cha ubwabwa. Babrai, unaongea hivyo kwa sababu chizi unajua akitokea kwenu hachekeshi. Sijui unanielewa vizuri. Iko hivi, mjuba ruba king'ang'a chura, ukimuona huo jamaa ni kwamba amependerezeshea, ila huwezi kuzania kama ni kindoro. Kiriwi. Yaani hapo juu na hapo kati na hapo chini yenyewe yani amemaliza. Unajua amemaliza. Yaani katokelezea ile kinyama nyama. Lakini sasa kitu ambacho ilikuwa inanishangaza mimi ni kwenye yale maneno yake aliyokuwa anayaropoka. Yaani anaongea vitu ambavyo ni nonsense kabisa. Oh, sijui ni nini. Nikamwambia sasa, lakini cha ni yeye, ni yeye. Kiriwi ili niacha hoi.
Hebu sikia bwana, hicho sicho kilichokuleta hapa. Imefanya tuondoke kwa mwanetu.
Machete, mbona upo katika hali hii ndugu yangu?
Matokeo tu na kuokota machupa sio kwa kusema ni sio kazi, ni kazi kama kazi zingine, na sio haja kuniuliza ni kwa nini nipo katika hali hii Pepe.
Lakini Machete, ni mara ngapi nilikuwa nakushauri na kukuelekeza kwamba pesa za ngende hazina manufaa yoyote? Angalia sasa. Eh? Angalia unavyoumbuka.
Sikatai, ulishanishauri mara kadhaa, lakini sio kusema labda sikutaka kusikia ushauri wako. Hapana ndugu yangu, na niliamini kupitia pesa za ngende zinaweza zikabadilisha maisha yangu, lakini sikuamini kwamba pesa za ngende zinaweza zikaharibu maisha yangu kama mimi leo kuokota chupa Pepe.